Ndumiso Bembe aliyekuwa kijana mchangamfu na mwenye ndoto ya kupata elimu ya chuo kikuu alijikuta maisha yake yamebadilika baada ya kunusurika kwenye ajali mbaya ya gari kwenye barabara kuu ya MR3 iliyoua watu watano. Kama miaka 12 baada ya ajali hiyo mbaya, bado anajitahidi kukubali ukweli wake mpya wa maisha.
This life is so challenging.
Maisha haya yana changamoto nyingi kwa sababu ni ghali sana. Unahitaji pesa, huwezi kuishi bila pesa. Kujua kwamba unaweza kufanya mambo yote na sasa unapaswa kuzoea. Jaribu kuelewa kwamba huwezi tena kufanya mambo fulani ambayo ulijua unaweza kufanya. Inasikitisha zaidi. Msongo wa mawazo ni changamoto nyingi ya kisaikolojia ambayo inaweza kusababisha mawazo ya kujiua.
Kulingana na ripoti ya afya duniani, wastani wa watu 222 hupoteza maisha katika barabara za nchi hiyo kila mwaka.